Tumerejea tena kama ambavyo tumekwambia kwamba tunaye mgeni anaitwa Said Mtengule, ni afisa mwelimishaji jamii kutoka Wizara ya Afya kwenye kibasi cha ukurasa mpya. Lakini kubwa ambalo amekuja kuzungumza ni kuelekea siku ya afya duniani ambapo ni tarehe leo ni tarehe 4, tunazungumza naye, lakini tutakuja kutuambia baadaye kwamba ni tarehe ngapi siku ya afya duniani.
Duniani.
Karibu Bwana Saidi uzungumze nasi kwenye kibasi cha ukurasa mpya.
Asante sana.
Sawa, Bwana Saidi, tuambie sasa, japo tunafahamu kwamba kuelekea siku ya afya duniani umekuja kuzungumza na Watanzania, msikilizaji ambaye anamtegea sikio Radio Abood FM kwa wakati huu, lipi kubwa ambalo umekuja nalo? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Siku ya Afya Duniani ni siku ambayo inatumika kwa ajili ya kuadhimisha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika sekta ya afya, na sisi kama sehemu ya dunia, kwa maana ya serikali kupitia Wizara ya Afya kama sehemu ya dunia, wao pia, yani sisi kwa maana ya Wizara ya Afya tunashirikiana na Shirika la Afya Duniani katika kuadhimisha siku hii. Na kwa mwaka huu manake tumeazimisha na tumeamua kuadhimisha katika mkoa wa Morogoro, katika wilaya ya Mvomero pale Turiani, ambapo maadhimisho yanaanza leo katika viwanja vile vya CCM Kialawa, wanaita maeneo ya Bwagala. Kwa hiyo siku ya afya duniani inakuwa na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni afya yangu haki yangu, kwa maana ya kwamba kila binadamu au kila mtu au kila Mtanzania ana haki sawa ya kupata huduma za afya, ambapo kwa mwaka huu tunaangazia katika maeneo ya uelimishaji katika eneo la afya, lakini pia kupata huduma ambazo ni bora zenye staa, lakini pia kupinga masuala yote yanayohusiana na ubaguzi na pamoja na vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia tunaangalia masuala ya lishe, lakini pia tunaangalia upataji wa maji safi na salama, lakini pia tunaangalia mazingira mazuri yaliyokuwa ya kufanyia kazi.
Sawa. Ni Bwana Saidi huyo Mtengule, afisa mwelimishaji jamii kutoka Wizara ya Afya, ameweza kuzungumza kwa uchache lengo hasa la kuwepo katika studio za Radio Abood FM. Pengine Bwana Saidi, kuna mafanikio gani ambayo yapo katika sekta ya afya?
Kwanza mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ni kuboresha huduma za afya, kwa maana kuongeza vituo vya kutolea huduma, kwa maana ya vituo vya afya. Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeongeza vituo vya afya, lakini pia upatikanaji wa zahanati, lakini pia vituo vya afya ambavyo vinamsaidia mama kujifungua kwa upasuaji, kwa maana ule upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Lakini pia utaangalia serikali imeongeza CT scan karibia ni hospitali zote za mikoa, lakini na baadhi ya halmashauri. Kwa mfano pale Mvomero nao pia wamefungiwa CT scan, kwa maana zile halmashauri zote au hospitali zote ambazo ziko katika maeneo ya barabara tuna expect kupata ajali, huko kote tumefungiwa CT scan. Lakini pia kwa hospitali, kwa mfano taasisi ya kansa ya Ocean Road pale wameongeza, wamefunga mtambo wa kisasa kabisa wa kufanyia matibabu ya uchunguzi wa kansa unaitwa PET scan ambao hatukuwahi kuwa nao. Kwa mafanikio yako mengi, kwa ikiwemo na hayo ambayo nimeyataja.
Kwa kawaida kila mwaka mwezi wa 4, tarehe ngapi hasa inakuwa maalum siku ya afya duniani?
Kila mwaka tarehe 7 ya mwezi wa 4 dunia inaadhimisha siku ya afya duniani.
Kwa nini kwa kipindi hiki ama kwa safari hii Mvomero? Kwa nini yani, kwa nini mchagua wilaya katika wilaya ya Mvomero?
Asante sana, swali zuri sana. Sisi Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, hasa sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania inapata elimu ya afya, kwa maana na pia kupata vipimo ambavyo vinastahiki. Kwa maana ukiangalia jiografia ya Mvomero unaona ni kama sehemu ambayo imejitenga kwa kiasi fulani, ni maeneo ambayo ina wakulima wengi. Kwa hiyo tunasema yale maeneo ambayo hayatazamwi sana au hayafikiki kwa urahisi. Kwa Kwa hiyo sasa ukiangalia pale, kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba kwa sababu kwanza lazima tujue kwanza jukumu la kwanza la Wizara ya Afya ambayo jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba afya ya Mtanzania inakuwa bora wakati wote ili kuweza kuchangia katika maendeleo yake binafsi lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba kabla mtu hajaumwa lazima tufanyaje? Tumkinge. Kwa hiyo tunamkinga ili kuweza kufanyaje? Kwanza kumpunguzia mzigo ule wa matibabu, yeye kuja kupata matibabu baadaye, lakini pia kupunguza mzigo wa kuhudumia wagonjwa kwa serikali. Kwa hiyo sasa tumechagua Mvomero kwa sababu kwanza kama nilivyosema imezungukwa na mchanganyiko pia mkubwa wa watu. Ukiangalia pale kuna viwanda, kwa mfano kuna kiwanda cha sukari Mtibwa, lakini kuna hichi kiwanda cha nyama hichi, lakini huku kwa pembeni kwa majirani zao kuna Mbigili. Lakini pia kuna shughuli kubwa sana za kilimo. Kwa hiyo unakuta wananchi wengi wale hasa wakulima mara nyingi sana sio wanakumbuka kuhusiana na masuala ya afya zao, kwa sababu wanajikeep busy, hasa ukiangalia kipindi hichi cha masika. Kwa hiyo sasa sisi tukaona kwamba kwa mantiki hiyo ni lazima tufanyaje, tuwafikie hawa watu, tuwahamasishe kwanza wakati sisi tunawapima, lakini tunawahamasisha kila wakati kufanyaje, kufuatilia afya yao. Kwa hiyo utakuta kama tunafuatilia story, unakuta hadithi mbalimbali kuhusiana na visa vya watu na afya zao. Unaweza kukuta mtu ameenda shambani, mambo amedondoka. Unaona? Sasa kumbe mtu huyu alikuwa labda ana tatizo la shinikizo la damu la muda mrefu. Hajali, anaumwa, kichwa kinamuuma, anatumia Panadol na kadhalika. Kwa hiyo msingi ndio huo kwamba kuifikia ile jamii ambayo sio mara kwa mara inakumbuka kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya tu vipimo kujiangalia. Mara nyingi ni jamii ambayo inaenda hospitali ikisikia inaumwa, lakini sio kuumwa tu, imezidiwa zaidi.
Katika kuelekea siku hii ya afya duniani ambapo kawaida inaadhimishwa tarehe 7 ya mwezi wa 4 kila mwaka, pengine siku kadhaa zimebaki kuelekea katika siku hii maalum, kuna shughuli nyingine ndogo ndogo ambazo zinafanyika kabla ya siku maalum?
Sahihi. Maadhimisho pamoja kwamba tarehe 7 ndo siku yenyewe hasa, lakini kwa sisi hapa leo ndo tumeanza rasmi, maanake uzinduzi umefanyika leo. Kwa hiyo shughuli ambazo ziko pale ni upimaji, ambapo watu wanapimwa shinikizo la damu, lakini pia wanapimwa magonjwa kama vile ukimwi, lakini pia kuna vipimo kuhusiana na magonjwa yasiyo kuambukiza kama kisukari, lakini pia kwa wakina mama wanapimwa magonjwa yale ya kansa ya shingo ya kizazi pamoja na kansa ya matiti. Lakini pamoja na hivyo pia kwa wale watoto ambao wako chini ya miaka 5 pale tunatoa chanjo kwa ajili ya hao watoto waweze ambao hawajawahi kupata au wana mazingira magumu ya kupata chanjo, labda tarehe za chanjo zinapangwa, yuko shambani. Kwa hiyo pale tutakuwepo wiki nzima, kwa maana kuanzia leo mpaka Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa 4.
Sawa msikilizaji, na kukumbusha tu kwamba tunaelekea siku ya afya duniani na kawaida inaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 7 ya mwezi wa 4, na safari hii kitaifa inafanyika Mvomero, mama mkoa,
Kitaifa inafanyika mkoani wilayani Mvomero, mkoa wa Morogoro, Turiani, kitaifa.
kitaifa katika wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro, kitaifa yani, katika wilaya ya Mvomero hapa hapa mkoani Morogoro. Kama walikuwa unajua labda kimkoa, basi ni kitaifa msikilizaji, inafanyika hapa mkoani Morogoro katika wilaya ya Mvomero.
Mvomero,
Kauli mbiu inasema afya yangu haki yangu.
haki yangu.
Tuielezee vizuri hii, nini maana ya kusema afya yangu haki yangu kwa faida ya msikilizaji? Karibu.
Sawa. Kwanza lazima tujue katika kwa nini afya yangu. Lazima tufahamu kwamba kiujumla afya ni nini? Afya ni utimamu wa mwili, akili, roho, si ndio?
Ndio.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba kila mtu ana haki ya kuwa sawa katika mwili wake, kwa maana kutokuwa na magonjwa ambayo yanasumbua mwili wake, kuwa sawa kiakili, kwa maana hata kuwa na vitu ambavyo vinasumbua akili yake, lakini pia tunasema spiritually, kiroho, lakini pia na kijamii. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kila binadamu ana haki ya kwa msingi huo ni kwamba tuna lazima huyu mwananchi ambaye tunamhudumia sisi kama Wizara ya Afya tuhakikishe kwamba wakati wote anakuwa fiti ili aweze kufanyaje, kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo afya sio kitu cha manake tunapoizungumzia haki, manake ni lazima huyu mtu afanyaje, apate hicho kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo sio kitu cha hiari, na ina maana usipompatia hicho kitu maana yake utamsababishia matatizo, na unapomsababishia matatizo, tatizo haliishii kwake, linakuja kwa watu wale ambao wanafanyaje, wanamzunguka.
Wanamzunguka.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba sisi kama Wizara ya Afya tunahakikisha kwamba kila mtu ana access huduma ya afya bila kujali rangi yake, kabila lake, jinsia yake, hali yake ya kiuchumi, hali yake ya kijamii na kila kitu.
Jinsia.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba, na ndio maana unaona serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu kama ambavyo tumesema hapo awali. Lakini yote hiyo ni kuhakikisha kwamba huyu mwananchi au huyu Mtanzania, kisayansi tunasema huyu binadamu anapata afya, anakuwa ni mwenye afya ili aweze kufanya shughuli zake za kila siku.
Ehe. Za kila siku. Hapo hapo mimi nina jambo la kukuuliza.
Naam.
Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa nani? Lakini swala lingine la pili, nataka nijue mwanadamu anatakiwa au binadamu anatakiwa kucheki afya yake baada ya muda gani?
Tuanze na swala la pili ambalo ni muhimu zaidi.
Ndio.
Sisi binadamu tunapofanya shughuli zetu za kila siku, afya yetu huwa inakumbana na changamoto kadhaa kulingana na kinga zetu za mwili na jinsi Mungu ambavyo ametuumba.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, zile changamoto tunazokutana nazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaathiri ufanyaji kazi wa mwili. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunapaswa kucheki afya kila wakati ambapo tunahisi kwamba tuna nafasi ya kufanya hivyo.
Ndio. Okay.
Kwa mantiki ya kwamba kama tulivyosema, unakutana kwa sisi ambao tunafanya kazi labda kwenye maeneo ya hospitali, ushawahi kuwasikia kwamba mtu amedondoka bafuni.
Ega.
Kwa imani asante hilo.
Bwana jini kumbe.
Kwa hiyo umesikia amekumbana na jini, ndo hadithi ambazo tunazipata.
Kumbe anaumwa. Si ndio?
Lakini kumbe yule mtu alikuwa labda ana shinikizo la juu
Ndio.
la damu, kwa maana pressure iko juu ya damu.
Ndio.
Kwa hiyo bila yeye kufanya ile check up akawa anaishi nayo. Sasa mwili jinsi ulivyo, kadri tatizo linavyokuwa kubwa, ndivyo zinavyokuathiri.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote unaweza ukapata hiyo shida.
Shida.
Sasa hivi tunahamasisha watu wapime masuala ya pressure na sukari kwa sababu haya ni magonjwa ambayo hauwezi kuona dalili wakati unayo.
Ndio.
Muda ambao unapata ile dalili ni tayari kwamba ile tatizo lishakuathiri kwa kiasi kikubwa.
Ishakuathiri kubwa. Ndio.
Kwa sasa ndo unaanza kuingia kwenye gharama kubwa za matibabu.
Matibabu, okay.
Kwa mfano, tuliwahi kufanya kambi kama hii kwenye vijiji huko. Unaenda kule unampima pressure au shinikizo la damu mkulima, unamkuta ana pressure yake iko juu, yani zaidi ya kawaida. Labda anasema, naiweka kitaalamu kidogo, labda anakuwa na 200 labda kwa 100. Unamuuliza wewe unajisikiaje? Sasa mimi naenda shamba kila siku, lakini kuna wakati kichwa kinauma na kunywa tu Panado naendelea na kazi zangu.
Endelea na kazi.
Lakini unakutana na story katika kijiji hicho hicho, anakuambia fulani bwana alikuwa shamba analima akadondoka, aligombea na mtu fulani mipaka huyu.
Jini kamkumba.
Lakini sasa kumbe ni hiyo issue ya pressure. Na pia msingi pia wa kufanya haya sisi kwa kila mwaka, kuadhimisha kila mwaka matukio kama haya, ni kuwakumbusha pia jamii umuhimu wa kufanyaje, wa kupima afya zao kila wakati wanapopata nafasi.
Kabisa. Wakucheki afya.
Haijalishi kwamba wanaumwa kichwa na nini. Lakini pia tunahamasisha kwamba mtu anapojisikia dalili fulani za mwili ni vyema akaenda sehemu ya kutolea huduma za afya kama ni zahanati au hospitali, aweze kufanyiwa vipimo na kuambiwa kwamba changamoto yake ni nini. Kwa sababu pia tuna shida kubwa sana sisi kwa sasa hivi kwa sababu ya uwepo labda wa maduka ya dawa.
Ndio.
Kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine.
Lakini uwepo wa maduka ya dawa kila sehemu, kwa sababu watu wamekuwa wanajichukulia Yani kwamba mtu anaumwa, si ndio?
Mhm.
Anajisikia kichwa kinauma hapa. Hapa itakuwa ni nini? Malaria, na ndo tunachokimbilia. Kwa hiyo unafika dukani, naomba mseto.
Mm.
Mtu anakunywa mseto. Lakini kwa mfano kitu kingine ambacho tunakiongelea sana, kwa mfano kuhusiana na vidonda vya tumbo, si ndio?
Ndio. Mm.
Watu wengi, na ndio maana sasa hizi ndio huo mkazo tunaoweka. Mtu anajisikia tumbo linamuuma, labda tumbo kali, anajisikia kile kiungulia kinamkaba, anamuuliza labda, anaenda kumhadithia rafiki yake au mtu wake wa karibu, anasikia hichi na hichi na hichi na hichi, ambaye hiyo vidonda vya tumbo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi natumia dawa fulani zinanisaidia.
Eh, kununua ile ile, okay.
Kwa yule mtu anaenda kununua zile dawa, anatumia na kweli anapata relief, lakini anajisababishia matatizo mengine ambayo ni makubwa zaidi.
Mm.
Kwa mfano, ili tuseme kwamba wewe unaumwa vidonda vya tumbo, lazima ufanyiwe kipimo.
Kabisa.
Sasa ile sijui kitaalamu niwekaje, lakini kuna kikamera ambacho wataalamu wa maabara wanakitumia hicho kwa ajili ya kufanya nini?
Mm. Ndio.
Assessment ya kwenda kupima hicho ambacho wanataka ni lazima ile kamera ionyeshe kwamba huyu ana vidonda vya tumbo ndo vimekaa sehemu gani.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, kwa hivi vidonda vya tumbo na kwa vipimo vingine tunastahili kumpa dawa gani na kwa kiwango gani.
Mm.
Sawa. Msikilizaji, umeweza kusikiliza hilo amelotolea ufafanuzi wa kutosha namna gani ambavyo unatakiwa uwe kwa maana ya kucheki afya mara kwa mara.
Kwa mara.
Kuna mwishoni kabisa utasema mgeni rasmi ni nani kama tayari ushamfahamu, lakini tunarudi tena hapa. Msikilizaji muda huo pia anatamani kufahamu, pengine labda ana shida na anatamani sana kuwasiliana na nyinyi kama Wizara ya Afya kuelezea kile ambacho kipo. Mambo ni mengi, unajua Watanzania wanakutana na mambo mengi, lakini anafikaje kupeleka shida yake katika Wizara ya Afya?
Mambo ni mengi. Sahihi.
Unaweza kutugaia mawasiliano?
Asante sana. Kwa ukiwa na shida ya Wizara ya Afya, kwa sababu wakati tunaendelea kutoa huduma tukagundua pia, serikali ikagundua kwamba wananchi wanataka kuwa karibu zaidi na wizara kuwasilisha changamoto zao, lakini pia wananchi hawajui wafanye nini wanapokuwa na shida.
Zaro. Mm. Mm. Shida.
Kwa hiyo serikali ikaanzisha kituo cha huduma kwa wateja, serikali kupitia Wizara ya Afya.
Mm. Mm.
Kwa kuna namba 199 ambayo ni namba ya bure.
Mm. Mm.
Ukipiga hiyo wakati wowote, muda wowote, siku 7 za wiki, masaa 24, ukiwa na changamoto yoyote inayohusiana na afya,
Mhm. Muda wote saa na nne. Afya.
hiyo unahitaji elimu, hiyo umepata changamoto hujui wapi pa kuanzia, masuala ya ukatili wa kijinsia, kisukari, pressure, ukipiga hiyo namba utapata maelekezo ya nini unachotakiwa kufanya ukiwa na changamoto yako.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Sawa. Dakika zinatutupa mkono Bwana Saidi, kwa kumalizia tu msikilizaji anakusikiliza muda huu Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Mbeya, hasa wakazi wa Morogoro katika wilaya ya Mvomero, maana hili ni la kwetu katika mkoa wa Morogoro. Nini ambacho tunakwenda kuambia kuelekea siku hii ya afya duniani?
Mimi cha kuwaambia ni kwamba kwanza huduma hizi zote tunazitoa bure bila malipo ya aina yoyote.
Mm.
Kwa maana nyingine tunasema hatoi shilingi 10 yake, sio?
Shilingi 10 senti 5.
Senti tano yake haitoi. Kwa hiyo ni bure kabisa. Kwa hiyo cha kufanya wao ni wahamasike, wafike pale kwenye vile viwanja vya Kialawa, kwa sababu wapo wadau mbalimbali ambao wanatoa hizo huduma kisasa kabisa.
Mm. Ndio. Ndio.
Tuna gari pale kubwa sana ambalo lina mitambo ya kisasa kwa ajili ya kufanya vipimo mbalimbali.
Mm.
Tuna wadau ambao tumeshirikiana nao USAID, Engender Health, Deloitte, DMI, au wote wanatusupport kwenye hiyo, kwa maana kwamba wameleta wataalamu, sio tu wataalamu lakini wataalamu ambao wamebobea kwenye kutoa hizo huduma.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hamasa yangu kubwa sana ni kwa mwananchi wa Mvomero ahakikishe kwamba anakuwepo pale wakati wowote kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo timu zitakuwepo pale.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unasubiri huku unaendelea kufurahia mpira.
Ah. Unacheki game. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo hamasa yangu kubwa ni kwamba wananchi wawepo, lakini kama ulivyosema
Mm.
Mgeni rasmi tunategemea atakuja kuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero, Mheshimiwa Judith Nguli.
Ngole.
Kwa niaba ya waziri wa afya atakuwepo hapo siku hiyo kwa ajili ya kufanya ya kuadhimisha hiyo siku, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Afya watakuwepo, watashiriki, lakini pia viongozi mbalimbali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI pia watakuwepo, viongozi wa mkoa wa Morogoro pamoja na viongozi wa halmashauri ya Mvomero.
Ndio.
Kwa kikubwa zaidi ni mwananchi kufika kuhudumiwa bila malipo.
Maana afya ni haki yake.
Afya hasa.
Na ni haki.
Sawa.